Dozen Selection.
Yes, tumekuwa tukishuhudia mahusiano ya mastaa nchini Tanzania. Unakuta labda mwigizaji anatembea na densa ama unakuta mwimbaji anatembea na mwigizaji na vitu kama hivyo, lakini mahusiano haya mengi yamekuwa hayadumu. Tatizo ni nini? Wengi tunakuwa hatufahamu, lakini mastaa wengi wanapenda kudate na mastaa wenzao. Ni wachache sana ambao wanaingia kwenye mahusiano na watu ambao sio mastaa. Hii ni Get to Know ya Dozen Selection. Mimi naitwa Jackie Charles na sasa hivi nataka kusanua na story moja hivi kuhusiana na Aunty Ezekiel ambaye alifahamika zaidi alipoingia kwenye Bongo Movies, lakini pia ni mfanyabiashara huyu na ni rafiki wa karibu sana wa Wema Sepetu. Kipindi mwaka jana hivyo aliingia kwenye headlines baada ya kupeana zawadi kubwa kubwa kwenye birthday zao, ambapo Aunty Ezekiel aliweza kumzawadia Wema Sepetu gari na Wema akaja kumpa Aunty Ezekiel duka la viatu, lakini mpaka sasa hivi hatuelewi hivyo vitu kama bado wako navyo. Sasa Aunty Ezekiel amemake headlines baada ya kuanza kuposti picha akiwa na mpenzi wake ama baby daddy wake ambaye wamebahatika kupata mtoto mmoja anaitwa Kuki, au sio? Mpenzi wake huyo anaitwa Mose Iyobo, ni dancer maarufu kutoka nchini Tanzania, au sio? Sasa kupitia Instagram Aunty Ezekiel ameweza kuanza kuposti picha kama masaa 6 hivi yaliyopita aliposti picha akiwa na Mose Iyobo pale ni airport, alafu akaweka caption ambayo inasomeka hivi: labda kuna waliosahau au hawakuwepo mjini, jamani, huyu mimi nimeanza naye anavaa Chicago Bulls, sina hakika kama ulikuwepo, baadaye nitatoa tamko, au sio? Hiyo ndio ilikuwa ni picha ya kwanza ambayo Aunty Ezekiel aliweza kuipost, na mastaa kibao walienda kwenye hiyo post na kuanza kucomment, akiwepo Lulu alicomment pale, lakini pia vile vile Jacqueline Wolper alicomment pale na watu wengine kibao kama Shamsa Ford walicomment kwenye hiyo picha ya kwanza, lakini pia akaja kupost picha nyingine akaandika hivi: nikapata kamimba, walimwengu mpo, na maneno juu, nawaza sijui tamko niite waandishi wa habari au hapa hapa. Na hiyo picha inaonyesha kwamba Aunty Ezekiel ana mimba na amepakatwa na Mose Iyobo. Kama tunakumbuka kipindi cha nyuma, wakati mahusiano haya yanaanza, watu walikuwa wana attack sana, watu walimsema sana Aunty Ezekiel kumwambia kwamba yeye ni mtu mzima, Mose ni mdogo na vitu kama hivyo. Maneno yalikuwa mengi sana mpaka anapata ujauzito, mpaka anakuja kujifungua. Ndio maana caption yake inasema kwamba walimwengu mpo na maneno juu, yani alisemwa sana. Afu akaja akaposti picha nyingine akaandika kwamba tukabahatika kupata kabinti special ketu kiunganishi. Alafu akamalizia kuandika wapo lakini bado, au sio? Anaendelea kuposti hizo picha na bado mastaa kibao wanaendelea kucomment pale kwamba hilo tamko vipi, watu wanasubiri tamko, au sio? Akaja kuposti tena picha na kuandika kwamba tukaacha kabisa Chicago na vilemba, tamko ni baada ya huu muda kuanza kuwa hivi sasa, au sio? Kwa hiyo tunategemea tamko kutoka kwa Aunty Ezekiel. Je, anataka kusema nini? Labda wanaenda kuingia kwenye ndoa kwa sababu wana mahusiano ya muda mrefu mpaka wamebahatika kupata mtoto wa kike. Lakini tukumbuke tu kwamba kabla ya Aunty Ezekiel, Mose alishawahi kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine na kufanikiwa kupata mtoto wa kiume anaitwa Jaden. Kwa hiyo baada ya kuachana na mama mtoto wake wa kwanza ndipo akaja kuwa na mahusiano na Aunty Ezekiel. Kwa watu ambao wanafuatilia sana mitandao atakuwa anakumbuka kwamba kipindi hicho kulikuwa kuna mgogoro, mvutano mkubwa sana, maneno mengi sana Instagram kati ya Aunty Ezekiel pamoja na aliyekuwa mpenzi wa Mose Iyobo ambaye anaitwa Mwengi, alizaa naye mtoto huyo wa kiume anaitwa Jaden, au sio? Mastori yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi, kila mmoja akivutia upande wake, lakini mpaka sasa hivi Aunty pamoja na Mose wako pamoja. Kuna kipindi waliachana hivi baada ya kuwa na mtoto na nini, wakatengana kidogo, kila mtu akawa anaendelea na mishe zake, lakini siku ya birthday ya Aunty Ezekiel mwaka jana ikaonekana kwamba wawili hawa wamerudiana na mpaka sasa hivi wako pamoja. Ndipo Aunty leo ameweza kuposti picha hizo za zamani zikiwaonyesha wawili hawa toka walipokuwa wanaanza mpaka kupata mtoto na vitu kama hivyo. Amesema kwamba kuna tamko, hilo tamko litakuwa ni la kitu gani? Je, wawili hawa wanataka kuingia kwenye ndoa? Wamechoka kuishi kwenye yale maisha ya uchumba uchumba na nini, wanataka kuhalalisha sasa mahusiano yao au ni kitu gani? Ni tamko gani ambalo Aunty Ezekiel anataka kulisema? Kupitia page yake unaweza ukapata information hapo, lakini pia kupitia page yetu ya DS Dozen Selection kwenye Instagram utapata story yote hiyo.
Unadhani kwa nini wasanii wengi wa kibongo mahusiano yao yanakuwa hayadumu? Kama hivyo Aunty Ezekiel nilianza kukwambia kwamba walikuwa kwenye mahusiano lakini wakaja wakaachana, na wasanii wengi sana ambao wameingia kwenye mahusiano wanakuja wanaachana, na sio tu kudate kati ya mastaa na mastaa, lakini hata watu wengine pia, star kidate na mtu wa kawaida pia mahusiano yanakuwa hayadumu. Shida inakuwa ni wapi hasa? Yani shida ni nini? Tumeona mahusiano ya Ruby pamoja na Kusa, nao ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano mpaka wakapata mtoto, lakini at the end of the day mahusiano yakaharibika, na sasa hivi kila mmoja anaendelea na mishe zake, na inasemekana kwamba Kusa anatembea ama anatoka kimapenzi na Amber Lulu. Hizo ndo story ambazo ziko chini ya carpet kwamba Kusa anatoka kimapenzi na Amber Lulu. Tatizo liko wapi? Barnaba pia tuliona hivyo, alikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu na mpenzi wake, wakabahatika kupata mtoto alafu wakaachana. Yani shida inakuja wapi? Kwamba wakishapata mtoto alafu ndo matatizo yanaanza ama inakuwa vipi? Kwa sababu mwanzoni mwanzoni mwanamke ama wote mkiwa mjapata mtoto mnakuwa yani kwenye mapenzi ambayo yani watu tunasema watu waachana, lakini baadaye watu wakishakuwa na mtoto familia inaanza kuongezeka, tunasema mtaachana tu, iko hivyo, au sio? So this time around Aunty Ezekiel amesema anakuja kutoa tamko, na hilo tamko bwana anatamani kuwaita waandishi wa habari. Ni kitu gani hasa ambacho anataka kukisema? Ni kitu gani kipya kwenye mahusiano yao? Wameachana tena au ndo hivyo wanaenda kwenye ndoa ama ni kitu gani? Endelea kukaa nasi kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia vile vile YouTube at Dozen Selection. Subscribe na usiache kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kila update chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Jackie Charles, hii ni Get to Know.